Mwanamke uliyewahi kutoa mimba kwa sababu yoyote ile, tambua ya kuwa katika ulimwengu wa roho kuna laana iko juu yako. Katika imani, mtu yeyote yule aliyetoa mimba au kukatisha uhai wa mtu mwingine kwa sababu zozote zile, ile damu iliyomwagika isiyokuwa na hatia inakuwa juu ya yule mtu. Damu itakayomwagika kwa kukatishwa uhai kwa ajili ya mtu mwingine, ili mtu aweze kuepuka jambo fulani au apate jambo fulani, ile damu ya yule mtu inakuwa juu ya yule mtu aliyeshiriki kutoa au aliyekusudia kutoa kitu hicho. Kuna mimba ambazo zinatoka zenyewe au zinaharibika, haihusiani na mtu kutoa mimba. Na kuna mimba ambayo mtu kwa sababu fulani fulani anaona ni bora atoe mimba ili aepuke aibu fulani, anaona ni bora atoe mimba ili aepuke jambo fulani ambalo pengine linaweza likawa la hatari kwa makusudio yake au kwa malengo yake au kwa mtazamo wake. Lakini katika imani hakuna mimba ambayo imeingia kwa mtu ambayo mtu atasema hii mimba mbele za Mungu ni mimba isiyofaa. Mtoto atakayepatikana atafaa. Ila ninyi mlioshiriki kitendo au mlioshiriki jambo hilo, hatia ya dhambi na hukumu ndio itakuwa juu yenu, lakini mtoto atakuwa yuko sawa mbele za Mungu. Kuna watu wanadhani kwamba njia ya kutoa mimba ni njia ya kuepuka aibu. Njia ya kutoa mimba ni njia ya kuweza kuzuia jambo fulani lisiweze kupatikana. Tambua kuwa ile damu iliyomwagika isiyokuwa na hatia inanena katika ulimwengu wa roho. Katika imani damu ina nguvu sana, na ndio maana utaona ukienda kwa waganga na watu wa giza wanatumia damu kama sehemu ya kuunganishwa na madhabahu. Sadaka ya damu ni sehemu ya kuunganishwa na zile madhabahu zao. Na ndio maana utaona kuna namna watu wanataka makafara ya damu za watu, makafara ya damu za wanyama na ndege, ili kuweza kuinuliwa katika ulimwengu wa roho au kupewa nafasi fulani au kuweza kusemezana na kitu fulani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndani ya damu ipo sauti. Ndani ya damu, damu inaweza kunena. Na ndio maana Habili alipokufa, alipouliwa na ndugu yake Kaini, damu yake ikaendelea kunena. Damu yake ikaendelea kupiga kelele. Ndani ya damu ndio kuna roho. Ndani ya damu katika imani inawakilisha roho ya mtu. Yaani tunapoongelea mtu amemwaga damu ya mtu, manake ameiondoa roho katika mwili, ameiondoa roho katika hali ambayo Mungu alikuwa ameikusudia. Kwa hiyo unapokatisha uhai wa mtu, haijalishi mimba ilikuwa na wiki 2, wiki 1, wiki 3, mwezi, miezi kadhaa, haijalishi. Lakini kama Mungu alikuwa ameruhusu mimba ikamatike, basi ujue mtoto alikuwa anaweza kuwa na kusudi la Mungu. Na ndio maana kuna watu kwa njia hiyo hiyo wanatafuta watoto hawapati. Wanahangaika huku na kule, nitapataje mtoto? Nawezaje kupata mtoto? Wanajikuta hawapati. Ni kwa sababu gani? Hakuna namna ya connection ya kiroho ambayo imeruhusu jambo hilo litokee. Kwa hiyo hata kama kuna mapungufu ya kimwili na madhaifu kadha wa kadha, lakini Mungu akiamua atoe mtoto anatoa. Mungu akiamua atoe baraka ya mtoto anatoa. Mungu akiamua aruhusu mtoto apatikane anapatikana. Kama Mungu hajaamua kuruhusu hawezi kupatikana. Tambua kwamba mtoto anatoka kwa Mungu. Mtoto anatoka kwa Mungu. Unapokatisha uhai wa mtoto, manake huna tofauti na mtu ambaye ametoa kafara. Huna tofauti na mtu ambaye ameua. Mikono yako inakuwa ni najis. Katika ulimwengu wa roho wewe unakuwa ni najis. Haijalishi upo kanisani, uko msikitini, uko unafanya dua gani, mikono yako inakuwa ni najis. Na watu wengi tumejihesabia haki kwa sababu tulifanya kwa siri, miaka imepita, hakuna anayejua. Kuna mambo yanayokupata wakati huu. Hayo mambo unaweza kaona ni ya kawaida, lakini ni zile damu ulizomwaga. Ni ile damu uliyoimwaga. Ile damu inapiga kelele, ile damu inalalamika, ile damu inalia. Wewe unaona kama ni kitu cha kawaida umekitoa, lakini katika ulimwengu wa roho ile damu bado inakulilia. Ile damu bado inapiga kelele. Ile damu bado inahangaika. Na mikono iliyomwaga damu katika imani, Mungu anaikataa. Mikono iliyomwaga damu katika imani, Mungu huwa afurahishwi nayo.
Epuka jambo hilo kwa sababu linakutenga wewe na Mungu. Na wakati mwingine kuna mandoto unayaota. Unaota mandoto ya mauti, unaota mandoto ya kwenda makaburini, unaota mandoto ya kurudi kwenye vijiji vyenu, unapelekwa mahali penye vitu vya ajabu, unaombewa, unaomba, havitoki. Ni kwa sababu gani? Vina uhalali. Kuna mahali uliruhusu mwenyewe ukafanya kwa makusudio yako mwenyewe, vile vitu vimekuwa malipizi kwako. Ile roho inaendelea kung'ang'ana katika ulimwengu wa roho, inaendelea kulia katika ulimwengu wa roho, inalia katika ulimwengu wa roho, inalia katika ulimwengu wa roho. Tambua kwamba vitu unaweza kuona ni vitu vya kawaida, lakini ni vitu vinavyoweza kukufungia mambo mengi. Ni vitu ambavyo vinaweza kufunga vitu vingi. Kitabu cha Zaburi ya 106 mstari wa 38, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, damu ya wana wao, damu ya wana wao. Mtu unamwaga, unatoa mimba. Wakati huo kuna mwingine anatafuta mtoto. Wakati huo kuna mwingine analia kwamba atapata wapi mtoto. Umetoa mimba kiumbe, umeamua ukikatishe uhai. Haijalishi mlifanya au mlikutana kwa lengo lipi. Haijalishi kwamba lilikuwa lengo lenu au sio lengo lenu. Kitendo cha mimba kuingia, usitoe mimba. Na kama umetoa mimba, hakuna kwa bahati mbaya. Hakuna kwamba ni mimi sikujua madhara yake. Umeishatoa mimba, damu hiyo inapiga kelele. Ingia kwenye toba. Omba rehema mbele za Mungu. Huo ni mlango wa kufungiwa. Watu wengi mmefungiwa hapo. Mmezuiliwa, ndoa zimekuwa hazina amani, kuna roho zinapiga kelele. Mmezuiliwa muolewi tena, mmezuiliwa mpate watoto tena, mmezuiliwa mandoto yenu yamekuwa mabaya, mmezuiliwa mikono yenu, kila unachokifanya kifanyikiwi, damu ile inapiga kelele. Of course kuna mimba ambazo zinatoka zenyewe kulingana na matatizo ya kiafya au mambo kadha wa kadha. Namaanisha ile mimba ambayo umeitoa kwa kukusudia, umeitoa kwa kuepuka aibu fulani. Zile damu zitalia, zile damu zitakufuatilia, zile damu zitahangaika na wewe, kwa sababu ni uhai kamili. Haijalishi ilikuwa na miezi mingapi, lakini katika ulimwengu wa roho utajikuta unaota watoto, watoto, utajikuta unaota unakimbizwa na kitu fulani. Unaweza ukasema ni nini, ukaombewa, ukakemewa, ukafunguliwa hivi na hivi na hivi, ukasema umefunguliwa, bado vinang'ang'ania kwa sababu vina uhalali. Muombe Mungu akurehemu. Ingia kwenye maombi ya toba, ingia kwenye maombi ya rehema. Damu hiyo utadaiwa siku maisha yako yakiisha pa duniani, utadaiwa mikononi mwako damu za watoto wako, damu za watoto uliowatoa, damu za watoto uliowatoa. Na wewe mwanaume unayeona kwamba njia ya kuepuka aibu ni njia ya kutoa mimba, damu hiyo itapiga kelele, damu hiyo italalamika, damu hiyo itakuita, alafu unakuwa umejinajisi, umejichafua. Unakuwa ni mtu ambaye mikono yako inanuka damu, mikono yako imemwaga damu, na damu hiyo itahangaika na wewe, damu hiyo italia na wewe. Kuna vitu unapitia ni vigumu, nakwambia vingi vimetokana na ile damu iliyomwagika. Haijalishi ni miaka mingapi imepita, ile damu bado inanena. Kama damu ya Yesu inanena mema mpaka leo. Na ndio maana angalia thamani ya damu. Yesu damu yake ilimwagika miaka mingi, lakini mpaka sasa inanena. Mpaka leo sisi tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Tunasema damu ya Yesu inanena mema. Kama kuna damu inaonena mema, basi ujue kuna damu inaonena mabaya. Kwa kuna damu inalia, kuna damu inapiga kelele, mimba ulizotoa. Na mwingine huko wakati unawaza utoe mimba. Hatia hii ambayo utakuwa nayo, una maneno na majibu ya kumjibu Mungu. Achana na mambo hayo. Huwezi kujua Mungu amekusudia nini. Huwezi kujua Mungu amekusudia nini. Huwezi kujua Mungu amekusudia nini. Haijalishi ni ya kuliza, ni ya kuumiza. Haijalishi ni ya uchungu, haijalishi ni ya maumivu. Imetokea, imetokea. Rudi katika toba. Omba rehema na toba. Muombe Mungu akusamehe. Muombe Mungu akurehemu. Tubu. Tubu. Hasira ya Mungu isiendelee kuwaka juu yako. Tubu. Ombe Mungu nirehemu, mikono yangu imemwaga damu. Wewe mwanamke unanisikia, acha kiburi cha uzima. Mungu anasema na wewe kupitia sauti hii. Damu zile zinapiga kelele, damu zile zinalalamika, watoto wale wanalia, watoto wale wanalalamika. Ulifanya kwa ujana, ulifanya kwa ajili ya kuepuka jambo fulani, lakini vile vitu bado vinakufuatilia, bado viko na wewe. Umejaa laana. Kwa sababu ya nini? Ulifungua mikono yako ukamwaga damu isiyo na hatia.
Mungu akubariki. Naamini umepata tafakari. Unasikia ndani ya moyo wako kubadilika na kutubu. Unasikia ndani ya moyo wako ni kuongoze katika maombi ya kuomba toba na rehema kwa dhambi uliyoifanya. Wala usione aibu. Biblia inasema kwamba atakayenionea aibu mbele ya watu, nami nitamuonea aibu mbele za Baba yangu, nitamkataa. Usione aibu. Usione aibu. Huwezi kujua Mungu ana njia nyingi za kufikia. Huenda jambo hili hakuna mtu ambaye ameweza kukwambia au angeweza kukwambia, lakini kwa njia ya mtandao, maombi na neno hili limekufikia. Unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp, inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kutembelea mitandao ya kijamii, YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, Facebook Maombi ni Dawa,